Bana, mtazamaji wa Nish TV, tayari tuko na mwananchi mwenyewe huyu, yani ni shabiki kindakindaki lialia, mzee mwenyewe, mhehe mwenyewe ambaye anaijua Yanga Afrika kuanzia utotoni mpaka uzeeni, lakini bado ni mzee kijana, unaweza kumuona uchebe. Naona bado upako hujatoa.
Unajua mimi kwenye mambo haya, unajua sisi Wahehe wanasema zamani zalio letu lilitokea Kongo. Alafu mimi napenda sana miziki yako. Kotide, kotide Fally Ipupa.
Cheza kidogo tuone.
Motao, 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 motao.
Mama.
Wanaokotaga vyenyewe kunyavu. Sasa wanaokotaga vyenyewe kunyavu Jumamosi hii.
Jumamosi.
Wataenda kuziokota nyingi tu kaka, nyingi tu, nyingi tu.
Naona kama una macho sita.
Unajua mimi nipo kama Terminator. Mimi huwaga naona kwa mbali zaidi. Naangalia hapa na kwa maani naangalia hapa. Maani naangalia kule. Maani naangalia kule.
Wewe Simba unaangalia kwa ipi?
Watoto wa Mudi kwanza sasa hivi wale sio Simba tena. Wanamsema wale wanasema nani anakuambia nani ame. Alisema Simba hata kikonda hawezi kuwa kama ndama, lakini yule sio ndama, sasa hivi kageuka kuwa paka. Na ndio maana kuna kinyimbo fulani anakuambia sio leo toka zamani Simba mbona ni paka, kashakuwa paka yule. Na kuna msemo wao anakuambia Simba nyatiwi, sio Simba huyu kaka. Simba huyu unamtimua hata na kutila mnazi tu kaka.
Jumamosi, Jumamosi, dabi hapa. Iliyoisha kara 5. Hii ngapi anakula?
Kwanza mnavyosema dabi bwana, kwanza Tanzania mimi sina dabi. Mimi sina dabi. Timu haina hata ule mvuto wa kusema ni dabi. Timu ile ni mbovu. Mimi sasa hivi kwanza ile timu. Kwanza Jumamosi timu ile nafananisha na Dodoma Jiji. Utofauti labda ni Dodoma Jiji leo changamka. Kwa hiyo siku ya Jumamosi sio mechi kwamba tunakwenda kuendeleza ubabe. Na ndio maana watu wakiwasikiliza watoto wa Mudi hasa hasa yule msemaji wao anakuambia wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa.
Wenye roho
Unajua wenye jamani hizi clip mwe mnahifadhi vizuri vizuri. Amewaambia wale mashabiki wake kwamba wenye roho ngumu waende tarehe 20 Benjamin Mkapa. Ila kama una roho nyepesi kama bandama na kuomba usiende Benjamin Mkapa kwa sababu ukashachungulia. Kama timu ile ilikuwa inatumia ukinyemba mnamo tarehe 5 bado tukaiwamba 5. Sasa leo tunakwenda kukutana nao tarehe 20. Timu ile nyeupe kama unga wa sembe.
tarehe 20
Tunaona kina Onana weupe, tumeona kina Chama weupe, tunaona kina Mzamili weupe kama sembe.
ngapi?
Angalia naenda kumdufua ngapi yule mimi. Nataka nikaongeze pale kwenye ule mzani ubalance kidogo. Tulimpiga 5, sasa tunakwenda kutonesha kwenye ule mshono ule. Sio 5, 7, Jumatatu mpaka Jumapili kaka.
Kwa kuna combination ya wale watu watatu. Kuna Chama, kuna Ngoma, kuna Onana.
Kuna kwanza huyo Onana, kuna huyo Ngoma kwanza namshauri kitu kimoja. Zile nywele ambazo za Pacome Master naomba anyoe, kwa sababu unajua unapopaka beach alafu mpira mguuni haumo. Huo ni ufujaji wa beach kichwani. Kwa hiyo angezitoa zile awe kama wachezaji wengine. Alafu unapokuja kusema Chama mimi ninavyojua hawa wanaitwa wanachama. Jamani, Chama na Aziz Ki blockbuster one miza anazopiga yule mwamba. Hebu angalia ile blockbuster, ulishuhudia ile mechi tuliocheza Yanga dhidi ya nani?
Nimeona kama Kambale.
Singida.
Kama Kambale.
Baba, ingawa Mzize mdogo wangu nilimuona maji mpaka kwenye kiuno, lakini alikuwa akizama hivi akija kuibuka hivi kama kambale imo. Kwa hiyo jinsi gani Yanga hata ukipeleka Nungwe pale. Baba nimekwambia hivi, sasa hivi yule mwite mzee wa kazi chafu baba anazianua sasa hivi.
Mpaka Mkude akawa nungunungu kweli. Kwa Jumamosi tumtegee kumuona.
Ndugu nani Mkude? Kama kawaida tumemwona ndugu yake pale karudi pale.
Jumamosi.
Dokta Lydia karudi pale kaka.
Karudi.
Na Pacome yupo kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya watoto wa Mudi.
Tupe kikosi, tupe kikosi, tupe kikosi, tupe kikosi, tupe kikosi cha Jumamosi.
Jumamosi pale golini.
Uone ili mtu anakufa ngapi? Tupe kikosi.
Jumamosi kwanza golini pale na Zanadik Diala. Namba 2 nimemwona Yao Yao kasharudi kwenye nani yake. Namba 3 kama kawaida waziri wa maji Lomalisa. Namba 4 na kwenda namshusha Shomari Kibwana. Namba 5 kule namba 4 Kibwana.
Namba 4 Kibwana.
Namba 5 huku na kwenda namshusha nimshushe nani? Namba 5, namba 5, namba 5, namba 5, namba 5 nimshushe, chagua wewe.
Nani? Nakuchagulia. Kuna Baka, kuna Jobu, kuna
Kuna naomba niwekee mzee wa msuli. Tulikunjaga msuli namna hii. Lazima tumpe heshima yake kaka. Tulimpa hata kwenye siku yake baba.
kwa tano nampa Baka 6.
Kwenye sita hapa sijui ninaweza nikamweka hata ndugu yangu kutoka Morogoro Mkude pale. Namba 7 kule mzee wa kuchamekea kabisa Afsa. Max Nzengeli lazima tumbe.
Maxi.
Namba 8 mwenye namba yake karudi kaka. Khalid Aucho kama kawaida.
Namba 9.
Namba 9 pale si nimweke Msonda. Namba 10 pale nimweke Aziz Ki, alafu 11 inategemeana sasa na kocha pale.
Au Guede kafunga magoli mawili.
Ndio maana nimekwambia hapa kuna wawili hapa, kuna Guede, kuna Mzize. Hawa wawili hawa yeyote anaweza akaanza. Sasa hao ni mategemeo ya nani?
Ya kocha mwenyewe, ila mimi nitabaki kama ushangiliaji. Baba, tukiweka fulu mkuku namna hiyo, mtoto wa Mudi CS 5 7 anaenda kufa yule.
7 anaenda kufa.
Ndio maana nimewaambia mashabiki wote, kwa sababu kwamba mpaka sasa hivi watoto wa Mudi kwanza wameshakata tamaa, wanasema uwanjani hawaendi. Alafu Wazee, na mimi tembea yangu siku ya Jumamosi ningetoka Majea kule.
Wazee dabi ndio hii hapa, wazee.
Kwanza nikiamka kwanza, ninavyoenda uwanjani, kwanza naweka mikono nyuma hivi. Alafu nishaweka mkono nyuma hivi. Mzee unajua waga endagi hivi ujue. Lazima akuje mgongo hivi. Hapo atakuwa anaenda labda.
Ni hapa tu.
Alafu kipindi hicho nawaambia watoto wa Mudi mkirudi huko Zanzibar huko, jamani njooni mle saba baba, Jumatatu mpaka Jumapili sinaenda kusimama kwa timu ile ni mbovu.
Hapa tu. Hapa tu.
Ile timu unafananisha na pombe ya ngomani, watu wanajichotea, hata mpita njia anachota tu kuona na mimi mwenyewe naenda kujichotea mnamo Jumamosi.
Mama ni humu tu.
Timu ile kaka ni mbovu kaka. Sisi tunataka tuwawambe. Unakumbuka walivyocheza na EF? Bwana kocha wamemsahau. Tena sasa hivi msimuite Mchicha nani benchi yule anaitwa Mchicha aka alosaulika uwanjani.
Amenyoa kiduku yule.
Nimekwambia hivi, wamemsahau siku ile wachezaji wale na management zima ya watoto wa Mudi wanakuja kufika stendi kwamba jana tumemwacha kocha, ndio ikabidi warudi waende kwa mtoto bwana, mechi imeshaisha, tuondoke zetu.
Sasa Muhehe, mechi iliyopita aliingia Manula akasema amechoma. Jumamosi aingie nani?
Mimi nawashauri kwa pila lile la Uyangasule, zile block basa anazopiga yule mwamba Aziz Ki. Mimi nawashauri waende kakae wote watatu kwa wakati mmoja.
Yaani wakae watatu.
Wote. Sio wanasema kwani ngoja kwenye mnapotangazaga mpira sio wanasema golikipa akasimama kwenye milingoti mitatu.
Watatu. Hii mitatu.
Sasa waingie wote watatu. Yani Manula aende, yule nani yule Muhindi yule aende, yule mwingine na yeye aende.
Ayubu yule. Aende.
Kwa sababu akikaa mmoja mimi naona 10 naziona mimi.
Aende.
Ila wakikaa wote watatu 7. Sisi tunaelewana. Kwa na washauri kuelekea mechi ya Jumamosi. Wala watoto Mudi mpaka sasa hivi kwanza naliomba jeshi la polisi, yani kwanza wale wanaosimamia ule uwanja. Kwanza sisi kwanza tunakuja kwa mnamo tarehe 5, yeye alikuwa mwenyeji tukamwomba 5, hakuna mtu aliyofanya vurugu. Sasa kuelekea mechi tukiwa sisi wenyeji, maana mwenyeji huaga nampeleka mtu anavyotaka. Sasa akiwa yeye mwenyeji nilimpeleka, akawa ananielekeza mimi nikakataa, nikampeleka chochoro, nikamwomba 5. Sasa mimi mwenyeji nakwenda kumuongoza njia, nikimpeleka jalalani mimi, nikimpeleka kwenye mabonde mimi. Kwa hiyo sasa nimesikia wanahamasishana, wanasema mechi hiyo kidufuliwa na Yanga, wanakwambia wanatembeza kifurufumbi cha mawe. Asiwajua watoto wa Mudi kwa kutembeza kifurufumbi nani? Kwani yule bosi wao haendi uwanjani kwa sababu gani? Walimtembezega kifurufumbi cha mawe pale. Unaambia mechi imeisha saa 12, kocha nani mchezaji nani bosi wao yule akatolewa saa 3 usiku. Sasa kuelekea mechi hii naomba jeshi la polisi na pamoja na JWTZ ikiwezekana waje wadumishe ulinzi, ili atakayefanya vurugu
Wajipange. Haya sasa Mwehe, unajua tayari Jangwani, Kariakoo, mnara 5G umeshasimama. Raundi hii usimame mnara upi? Utakuta tutegemee mnara mpya au mnara ndo ule ule au utashuka chini?
Nataka sasa kama tuliwageaga mnara. Sasa mnara siku zote lazima uwe na vocha. Kwa hiyo siku ya Jumamosi nataka tukawagee vocha za shilingi 7,000. Inamaanisha kwamba 5 inaenda kuongezeka, tunanunulia vocha ya shilingi 7,000 ili waperuzi vizuri, ina maana 7. Yaani tunatoka pale kwenye 5 kwa sababu mnara si tushawapa, wanaperuzi sasa wanaonekana wana vocha. Sasa ili aperuzi vizuri ajiunge bando vizuri, tunaenda kuwanunulia vocha ya shilingi 7,000. Yaani inamaanisha goli 7.
Goli 7.
Nimekwambia hivi hawa chomoki mwe anakwambia si vyuma nda. Simba huyu jamani, wanasema Simba nyatiwi na mtimwata na kuti la mnazi tu Jumamosi.
Dabi iliyoisha tumeona watu wakila nyama hapa, supu nini na nini. Msimu huu tunachinja ngamia au tuna nini? Tuandae nini? Watu wajiandae na nini?
Kwa taarifa ambayo nilizokuwa nazo sio taarifa. Watoto wa Mudi walivyocheza na EF, tuliona kuna mwanachama wao mmoja alisema watoto wa Mudi kila goli moja na anatoa nguruwe moja moja. Mtoto yule alivyokuwa hana mpira, mwisho wa siku kaambulia kinguruwe kimoja. Sasa nawashauri
Lakini alisema kinazaa.
sasa kinazaa unajua hata si wenyewe tukipataga goli uoga tunasema jamani liongezeke lingine, maana mtoto mmoja sio mtoto, malaika anamtaka, wewe mwenyewe unamtaka, akifa ndio biashara imeshaisha. Kwa hiyo hata yule nguruwe unaweza kukuta kafa. Kwa hiyo ina maana huna mfugo wowote. Sasa kuelekea mechi ya Jumamosi kuna kama siku tatu, yule nguruwe wa muhifadhi tutakavyomdufua Jumamosi, tunalichukua lile nguruwe tunalichinja, tunagea vipande wale. Imeenda hii kaka.
Bana sisi tunashukuru sana.
Bana.
Kuelekea Jumamosi full house ipo haipo?
Full house. Ndio maana nimewaambia mashabiki wa Yanga wachukue tiketi kwa wingi. Mechi ya kwetu sisi sote, ya kwetu sisi wananchi. Wasipokuja wao tunageuza wiki ya mwananchi.
Kwa Jumamosi ni umu tu.
Kwa hiyo ya mimi bwana Jumamosi natoka nyumbani mikono nyuma namna hii, alafu nakunja mgongo hivi, alafu namna hii.
Umu tu. Umu tu.
Naambia mtoto wa muda, maana mtu akizurura sana tunaliita danga hilo.
Mama umu tu.
Na sasa hivi liko Zanzibar ile danga hilo. Lazima.
Bana mtazamaji wa Nish TV nakwambia till next time. Bye bye.